Na wewe ukikamatwa tayari na wewe ni mhalifu. Kuna baadhi yao hapa wanapinda zile plate number tusizisome kwa sababu wanajua wanachokwenda kukifanya. Kuna baadhi yao wanahusika pia katika kuvunja. Wako wa bodaboda, wako wa bajaji. Bajaji wanabeba TV nyingi sana. Kwa hiyo tulizungumza nao waachane na vitendo vya namna hiyo. Pia kuna ambao tuliwazungumzia hapa wanaotumika kufanya vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanafunzi na watoto wengine wa kike. Kwa hiyo tuliwaasa waache tabia hizo, waache kujihusisha na vitendo vya kihalifu, maana tukizungumzia hii njia hapa tunaizungumzia Tegeta. Tegeta uhalifu umekuwa mkubwa sana. Azania kwenye chochoro zile, ukija mpaka huku kwenye magereji, uhalifu mkubwa, lakini uhalifu huo unasaidiwa na watu wenye bodaboda. Kwa hiyo tuliongea mengi kuhusiana na masuala haya, lakini mwisho wa siku tukakubaliana kwamba ili tuweze kufahamiana na sisi tutakapopita kwenye patrol zetu tujue nani muhusika wa kile kijiwe, nani sio, kwa kuvaa reflectors, na hizo reflectors ziwe na namba. Pamoja na reflectors kuwa na namba, pia wasajiliwe wawe na mafaili ambayo moja litakuwa kwa mwenyekiti, moja litakuwa kwa mwenyekiti wa waendesha pikipiki na moja litakuwa polisi kwa mkaguzi wa kata. Tukiwafahamu inawasaidia hata wao. Mwenzao anaweza akapata matatizo hapa, lakini akija mwenyekiti akisimama pale polisi, pande kuna mtu wangu hivi na hivi na hivi, ni wakijiwe na nani cha Kibaoni, huyu hapa alisajiliwa, naomba nimdhamini, bila hata saa nyingine kupita kwa mwenyekiti kuchukua barua. Kwa hiyo tukakuamini kwa sababu ni mtu ambaye tayari amesajiliwa pale. Si mnanielewa? Na tukakubaliana hapa kwamba katika yale yote tuliyoyakataza, mtu akiyafanya pia naweza nisitake barua. Nilisema tunafanyaje? Mliokuwepo siku tano wapi? Ehe, tulishakubaliana hiyo haipingwi. Wewe ukifanya makosa ambayo tulishakubaliana hapa tusiyafanye, achana na mengine ya jinai, haya haya tu ya ajabu ajabu madogo madogo. Mimi nikikupeleka pale siku 5 na pikipiki yako inakaa siku 5, sio kwamba uko ndani pikipiki inaleta marejesho, a alafu uone nani atakayepoteza muda. Si ni wewe utapoteza muda? Ehe, kwa tukubaliana kwamba tusifanye makosa hayo. Nimewakagua hapa, naona leo kanda mbili hamna. Uongo? Yupo aliyevaa kanda mbili?
Majina naitwa Hawa Rashid Mafumbi, katibu wa siasa na uenezi kata ya Wazo wa Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo, ambako ndani yake tunawawakilisha wanawazo wote, tunawawakilisha bodaboda wote. Bodaboda oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi kwanza niwapongeze, naomba mjipigie makofi matatu. Moja, mbili, tatu. Asante. Lakini pili nimpongeze OCD wa Mabwepande, alikuwa ananipa feedback ya vitu ambavyo mlikubaliana, mmevitekeleza, mmefanya, na kwa muonekano wenu ambao mko hapa, naamini tunakwenda vizuri. Tutii sheria ambazo zimewekwa, lakini kuna msemo unasema anaitunga sheria ndo anaivunja sheria. Kwa kikao mlichokubaliana, mkiwa kwenye kikao chenu, makubaliano yetu mliyokubaliana nayo, tumekubaliana kwa maridhiano yetu wenyewe, lakini tusije tukawa watu wa kwanza kuvunja yale makubaliano. Naamini kwenye kikao kile kuna majina yetu, tuna namba zetu za simu, tulisaini.
Baki kikao, alafu ukawa mtu wa kwanza kwenda kupumzika ndani ya wiki moja au wiki mbili, itakuwa kitu ambacho hakifanyaje, hakipendezi. OCD amezungumzia vitu vingi. Mimi naomba niguse jambo moja ambalo nadhani tumelisahau, lakini lipo kwenye jamii na ambayo sasa hivi jamii inaikumba kwa asilimia kubwa. Tunapokwenda kukataa matukio ya kiukatili, matukio ya ukabaji, matukio tofauti tofauti ambayo ya vitendo vya kihalifu, naomba tukakatae unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watoto na vijana wenzetu. Ninamaanisha kwamba sasa hivi kumekuwa na vitendo vingi vya kiukatili, lakini pia bodaboda tunahusika kwa namna moja ama nyingine, aidha ukawa wewe au akawa mtu ambaye unamfahamu ni dereva mwenzio. Naamini tunapokaa kwenye vijiwe tunapigia stori. Ndugu yangu bwana fulani nimempeleka mahali fulani, yule mwanafunzi anayemchukua bwana anasemaga anamfanyia vitendo vya nini? Vya kiukatili. Tuwe watu wa kutoa nini? Taarifa. Hutaki ipitie kwako, hebu tafuta mtu, hataki message tu hivi. Mimi mtu fulani, jamaa, kuna taarifa iko nyumba fulani, nyumba fulani, naomba mnisaidie. Kuna serikali za mitaa, tuma ujumbe. Tuna diwani, tuma ujumbe. Tuna viongozi wetu, mabalozi wa mashina, tuma ujumbe. Umeshindwa, mfate mwenyekiti wako wa kijiwe, mwambie dereva fulani pia anambeba mwanafunzi, lakini matendo yake anayomfanyia mwanafunzi inaiangusha jamii, lakini pia inatutia dosari vijana wenzie wa nini, wa bodaboda. Tuweze kufanya kazi kwa uaminifu, lakini uaminifu unajengwa na sisi wenyewe. Hebu can you imagine, kuna msemo unasema dhambi ukiitenda leo itakuja ikutafune kwenye kizazi chako cha siku zijazo. Aidha usiwe wewe, lakini akafanyiwa ndugu yako, naamini pia itakwenda itakuuma. Kwa hiyo mlinde mtoto wa mwenzio dhidi ya vitendo vya kihalifu. La leo kuokoa vizazi vijavyo kwa kuwapatia elimu bora, kuwakinga na vitendo viovu vyote ambavyo vinavyokuwa vinaikumba jamii inayozunguka. Boda boda oye!
Oi.
Lakini mwisho, nisichukue muda mwingi, niwaombe vijana wenzangu. Wengine hapa ni majirani zangu na wafahamu, wapo. Wengine ni marafiki zangu, tunakutana vijiweni, nikishuka hapo Tegeta, Kibaoni, wapo ambao hatuna kadi za Chama cha Mapinduzi. Jamani, naomba tujiunge na Chama cha Mapinduzi. Kuna siku utakuja kutambua thamani ya kadi ni nini. Ni hiari ya mtu, lakini niombe kupitia uongozi uliopo mwenyekiti, vijana watakaohitaji kadi za Chama cha Mapinduzi kupitia bodaboda kwenye vijiwe, naomba niwahakikishie kadi zitapatikana na tutawafikishia, lakini tutawapa kwa siku maalum na mjiorodheshe majina yenu. Chama cha Mapinduzi kipo bega kwa bega na nyinyi, na ndio maana leo tuko hapa katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na si siasa. Ndani yake, ndani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi kuna ulinzi na usalama ambao sisi hapa leo tupo na OCD na mheshimiwa diwani, lakini pia walinzi wakuu tunaowazunguka ni nyinyi vijana wenzetu wa bodaboda. Mwisho, tunawatakia utekelezaji mwema wa kazi zenu. Tufanye kazi kwa utii bila shuruti, tuisaidie jeshi letu la polisi, tusiwe na vitendo vingine vya kuwa tunawekwa ndani mara kwa mara. Tuvae viatu kwa maslahi yetu ya afya wenyewe, lakini pia kwa uhai wetu wenyewe. Mengi amezungumza hapa.
Wako mbali sana na nyinyi, lakini mimi kamanda wa mgambo jeshi la akiba 319 616 ni jeshi tunaifanya kazi kutwa na nyinyi. Uongo kweli? Kweli. Sasa nataka kueleza vitu vitatu tu. La kwanza, kila kikundi kinatakiwa kijisajili. Tunataka tuelewe wale watu kikundi kile kiko pale, hata ilipotokea tatizo inakuwa ni vizuri. La pili, mkuu kishasema hili tumeonyesha nini? Lete kitabu. Ameshaongea mkuu hapa. Siwezi kurudia. Hiki kitu kinasababisha kwamba sisi tukujue wewe uko katika kituo gani na inasababisha kwamba wewe ni nani. Sasa kuna wengi wanadharau. Kwa hiyo nilikuwa nakuombeni msidharau hiki kitu. Kwanza kinakusaidia wewe kiusalama.
La pili, kinatusaidia sisi jinsi ya usalama wananchi na raia zetu. Boda boda oye! La tatu, kuna matatizo yanajitokeza, nataka nikwambieni. Tarehe 24 mwezi huu kumetokea tukio moja, kuna watu wanakuharibieni nyinyi. Hawa watu nataka muangalie kama alivyosema mkuu hapa. Nyinyi mnataka muwe walinzi kwa sababu nyinyi mnatembea masaa 24. Uongo kweli? Uongo kweli? Kuna kikundi cha sungusungu cha mchana kweli, kuna kikundi cha sungusungu cha usiku, mnatembea masaa 24. Sasa nyinyi mnataka muwe walinzi wa sungusungu wa nchi yetu katika mtaa wetu wa Wazo na kata yetu hii. Na kama nyinyi sio walinzi, sisi hatuwezi kufanya kazi. Mimi askari na kikundi changu cha watu 15 askari hapa, sikuhalifu waje. Kwa hiyo cha maana kilichokuwepo, nyinyi tunategemea sana kuliko sisi, kwa sababu sisi tuko kidogo. Hilo la kwanza. La pili, mnahitaji muheshimu kifaa mnachokifanyia kazi. Kuna watu hawana heshima na pikipiki. Pikipiki inakusaidia katika mambo matatu. Kwanza ndio ajira yako. Hivi nataka nikuulizeni, kundi hili lingekuwa muendeshi pikipiki, tungetembea na binadamu? Uongo kweli? Mimi niwashukuru watu walioleta pikipiki, kwa kweli zinatusaidia sana. Kundi hili lote hili kazi halina, utapita njiani. Unaweza ukapigwa kabali wewe miguu inaning'inia kichwa kiko chini. Lakini mimi nimesomea usalama. Usalama unasema kwanza jilinde wewe mwenyewe. Hata ukienda jeshini, kwanza ujilinde wewe mwenyewe. La pili, kilinde kile kifaa unachofanyia kazi. La tatu, mlinde yule ulompakia kwenye pikipiki. Pikipiki ile ikianguka, ikiuvunjika, wewe una kazi. Uongo kweli? Lakini kuna watu hawana heshima na pikipiki humo ndani. Lakini mkuu kashasema kuanzia tarehe 1 tutakuwa wakali sana. Mimi nimeshaambiwa nisitoe barua zamana. Sawa mkuu? Sawa mkuu? Barua zamana hakuna. Wewe zamana utaipata kule Mabwepande, Mbweni au Madara. Mtu anapoendesha pikipiki ajali kabisa kama amebeba binadamu. Mziki anafungulia utadhani vile yuko kwenye baa. Umesikia? Sasa nataka nikuulize swali. Huku umeweka vitu masikioni, huku mziki unalia, huku umeshika steering, huku umebeba binadamu. Wewe mwenyewe unacheza namna hii unaondoka hivi. Tutafika? Alafu lingine baya sana, nyinyi uhaya mjui. Unaendesha pikipiki mguu mmoja samani, mguu mmoja uko hivi. Anaendesha pikipiki mguu unaning'inia chini. Jamani, usalama tunataka kweli? Kwa hiyo tunakuombeni. Sasa sisi tukisema kwamba tuwakamateni, wengine humu wakwe zetu, wengine wanetu. Leo bahati mbaya au nzuri, mimi nimezaliwa Tegeta, nimekulia Tegeta. Kila mtu akinisha Miraji, Miraji, nitapona. Kwa hiyo cha msingi watoto zetu mnachukua, alafu nyinyi wenyewe mnataka kutua. Hamtaki mao wakwe zenu. Amempakia mtu juu ana mbao 4x2 zimekaa juu 10. Yaani kama dereva wengine sio anataka kufa. Hiyo dereva anasema weka kwenye bega langu hapa. Halo, nyinyi mna matatizo sana. Nakwambia ni uhai mzuri kuliko kitu kingine. Kazi utaiacha. Mimi nimefanya kazi.
Wananchi, Afande Kole anatupa ushirikiano kwa zaidi ya 100%. Alipoingia tu Mabwepande akatutafuta, tukakutana, tukaongea, tukaelezana namna ya kufanya kazi, na kwa kweli ndiyo spidi anayoendelea nayo. Ili tukio niwaambieni, amenipigia simu jana usiku, diwani, tuna 1 2 3. Ndugu zangu, kuwapata ma-OCD ambao wako karibu na viongozi wa wananchi, wako karibu na vijana namna hii, ndugu zangu, katika 100 utampata mmoja na ni OCD wa Mabwepande. Mimi napenda kuwaambia, na mimi huwa ni mwazi, mtu anayefanya kazi nzuri mimi huwa namsifia, na napenda kumsifia mtu akiwa hai, si ndio jamani? Tusisubiri ameondoka tunaanza kusema pengo lake alizibiki. Tumsifie, tumpe sifa zake akiwa hai. Dada yangu Afande Kole, mimi nakuombea na ninaomba kwa kazi hii unayofanya ndani ya wilaya ya Mabwepande. Hii wilaya ngumu ndugu zangu, ina wajuaji wengi, ina wabishi wengi. Mimi si diwani naongoza watu najua, lakini ukiona wilaya imetulia, tunakaa namna hii, tunasikilizana, Tunaelezana kwa upendo. Leo hii tunavishana reflector vijana wetu wa kituo cha bodaboda Tegeta Kibaoni. Mnatoka mahali hapa mmeng'aa, ni kwa sababu ya kazi nzuri ya Afande Kole, afande wetu wa Mabwepande. Tuungane wote kumtakia afya njema, tumtakie kila la heri. Kama atatoka hapa, mi naomba akawe RPC na aende ngazi juu zaidi kwa kazi kubwa. Niliyasema mambo haya tukiwa na Afande Kingai hapa. Leo hii ni nani? Ndio DCI. Tulikuwa naye hapa Afande Kingai. Naye alikuwa anapambana hivi hivi akiwa RPC wa Kinondoni, anakuja huku tunakaa tunaongea. Nikamwambia ndugu yangu, kwa kazi unayofanya na kuambia yanaonekana. Na sisi tunakwenda mahali tunasema tunaitwa, tunasema huyu anafanya kazi, huyu mchapakazi. Leo hii ndio DCI. Afande Wambura hivyo hivyo. Leo hii ndio nani? IGP. Dada yangu Afande Kole, mimi nasema kwa kazi unayofanya tunakwenda kukuona mbali zaidi. Unaupiga mwingi. Na mimi kama msimamizi na mtekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na chama kiko hapa, unaitendea haki ilani ya chama. Ndugu zangu, hakuna jambo ambalo litakiangusha chama na serikali kama hakuna ulinzi na usalama wa wananchi wake. Uongo ukweli? Ikiwa wananchi wakilala usiku hawana uhakika wa usalama wa mali zao, wakiamka asubuhi hawana uhakika wa usalama wa mali zao, hapo kuna serikali hapo? Hakuna mwananchi ataielewa serikali ya namna hiyo. Lakini Afande Kole, afande wetu wa OCD wetu wa Mabwepande, ameleta utulivu wa kiwango cha juu ndani ya wilaya yetu ya Mabwepande. Dada yangu, mimi nakupongeza na nakutakia kila la heri. Tuendelee kushirikiana na tuendelee kuchapa kazi zaidi. Ndugu zangu, mengi wameyasema, mimi niwaombe yale ambayo ameyasema afande OCD tukayafanyie kazi. Yote ameyasema vizuri. Sawa ndugu zangu? Unajua, ngoja mimi niwaambie, mimi wanapenda mtu anapokuwa muungwana mlipe kwa uungwana zaidi. Mtu anapokuwa mwanana mlipe kwa uwanana zaidi. Mtu akiwa muungwana namna hii, afande OCD anashuka huku, anakuja anaongea na nyie kirafiki kama mtu na wadogo zake. Mtu wa namna hiyo hamtakiwi kumvunja moyo. Sisi tunaelewana ndugu zangu? Mnatakiwa kumtia moyo kwamba uungwana wako afande OCD tunaulipa kwa vitendo. Mimi niwaombe yale mliokubaliana yote kwenye kikao cha awali na mengine tunakwenda kuyatekeleza leo kwa kuvaa hizo reflector, twendeni tukamlipe kwa kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Boda boda oye! Na mimi naamini na yeye atajisikia vizuri akiona anapata ushirikiano kutoka kwenu. Kuna taarifa za kiuhalifu, mnatoa taarifa. Kuna masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia alivyoongea mwenezi wangu, mnatoa taarifa. Hawa watoto nyie mnawabeba, na wakati mwingine wanawaelezeni, mimi nyumbani nanyanyaswa, mimi nyumbani mjomba ananiingilia kinyume na maumbile, mimi nyumbani silali. Hawa watoto wanawaelezeni. Ndugu zangu, mnapopata taarifa kama hizo, tuliokoe taifa letu kama alivyosema mwenezi, kama alivyosema afande OCD. Toeni taarifa tuwaokoe watoto wetu. Hali ni mbaya. Lakini pia na sisi tunapowabeba hawa watoto, wakati mwingine mtoto anatoka nyumbani, anaishi Wazo, anasoma Kunduchi, hawezi kutembea wakati huo mzazi la wakati fulani mambo yameyumba, ampi hata hela ya bodaboda, anakupata wewe Father God wa kumsaidia. Ndugu zangu, na hapo hapo mnatumia hiyo fursa kuharibu watoto. Hebu mgeukie jirani yako mwambie tulinde wadogo zetu. Na mkiona kuna mmoja wenu, kwanza kwa mujibu wa sheria, kutembea na kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtoto wa shule ni kosa la jinai, na sheria imeweka huo ni ubakaji, maisha kifungo au miaka 30. Tuwalinde hawa watoto. Na mkiona mmoja wenu mnamuhisi kwamba huyu bwana anatembea na mwanafunzi fulani, tumshughulikie sisi. Tuna uongozi, tuanze naye sisi huyu ili tukomeshe hii tabia. Tunamshughulikiaje? Tutamuita, tutahakikisha tuna ushahidi wa kutosha, tunaripoti kwa afande OCD. Kwa sababu hatuwezi kubali kuwa na mtu kwenye kikundi chetu ambaye anatuchafulia na anaharibu wadogo zetu. Boda boda oye! Kwa hiyo niwaombe tuendelee kutoa ushirikiano wa kiwango cha juu. Lakini vingine mimi niwapongeze sana. Leo hii ninyi mmekuwa kituo cha kwanza cha mfano ndani ya kata ya Wazo kwa kuwa na reflector zenu.
Nitoe wito kwa vikundi vyote vya bodaboda ndani ya kata ya Wazo. Igeni mfano wa kituo cha bodaboda Tegeta Kibaoni. Hakikisheni kwenye kila kituo kila mmoja anakuwa na reflector yake na namba yake, na maelekezo aliyoyatoa afande OCD, ni kwa afande OCD, nitakwenda kuyasimamia kwenye kila kituo ndani ya kata ya Wazo. Wote tuwajue na wote tuwatambue. Na ni wapi vyombo vya habari wanasikia. Maazimio ya kikao cha maendeleo ya kata kilichopita tulielekeza, tunataka sasa hivi tuwe na ushirikiano wa karibu kati ya serikali na vijana wetu wa bodaboda. Tumekubaliana kila kituo cha bodaboda kipate uongozi wake. Tukishapata uongozi wa kituo cha bodaboda, watakutana wale viongozi wa kila kituo wapate uongozi wa bodaboda kwenye kila mtaa, ili kila mtaa tuwe na uongozi wa bodaboda. Kunapokuwa na jambo lolote au changamoto yoyote vijana wetu wa bodaboda wanafikia, wanaipitia, ni rahisi kuifanyia kazi kupitia viongozi wao kwenye mtaa wao. Lakini tukishapata viongozi wa bodaboda wa mitaa yote 8, tunataka tuchague viongozi wa bodaboda wa kata nzima ya Wazo ili tuwaunganishe kwa pamoja, tufanye kazi kwa ushirikiano. Wenye vitu wa mitaa walifanyia hilo kazi, na mtendaji wa kata nitampa maelekezo kulimalizia hilo jambo. Tunataka mwakani tunapokwenda Januari tuwe tumekamilisha uongozi wa mitaa, tunapata uongozi wa kata. Ninataka ndani ya mwaka 2023 tuandae fiesta yetu ya vijana wa bodaboda ndani ya kata ya Wazo. Waje wanamuziki hapa, tufurahi kwa pamoja, tutathmini tuone utendaji wa kazi, tubadilishane mawazo, kwa sababu hizi kazi pia zinatuchosha. Tunatakiwa kurefresh mind kwa kupata fiesta kama hiyo ndani ya kata ya Wazo. Bodaboda oye! Kwa hiyo tukiwa na uongozi wa kata na ushirikiano huu, ni rahisi tukafanya mambo makubwa. Mimi kama diwani wenu ninayesimamia pia utoaji wa mikopo kwa vikundi vya vijana, tukiwa na umoja ni rahisi pia kuwasaidieni. Mmekuwa na bodaboda za watu ambao mnafanya marejesho kila wiki. Mimi nataka tupambane kupitia mfuko wa manispaa, wale vijana wa bodaboda ambao mnaweza mkajiunga vizuri, mpate bodaboda zenu, mpate bajaji zenu. Na hii ninavyoongea, vijana wa pale Skanska tuliwapa bodaboda 5. Au unasema wangu mwenezi wangu anajua bodaboda 5. Kuna vijana wa pale Mbuyuni tuliwapa bajaji 5, wamejiunga vizuri. Kwa nini Tegeta Kibaoni shindikani? Inawezekana kupitia viongozi wetu tukakaa tukayaongea mambo yakaenda vizuri. Mfike hatua na ninyi muwe na za kwenu. Bodaboda oye! Lakiwa tuna uongozi unaojulikana, tuna umoja na tuna mshikamano na tunashirikiana vizuri na jeshi la polisi. Niwaombeni wito wangu wa mwisho tunapokwenda kusherekea mwaka huu mpya unaokuja, kipindi cha mwisho wa mwaka na sherehe ya mwaka mpya, kunakuwa na matukio mengi. Niwaombeni twende tukasherekee kwa utulivu. Kama jeshi la polisi limepiga marufuku kupiga mabaruti, sisi tusihusike huko, vijana wangu wa bodaboda. Sisi tuwe walinzi, tushirikiana jeshi la polisi, tuhakikisha kwamba tunaukaribisha mwaka mpya kwa amani ndani ya kata ya Wazo, hasa eneo la Tegeta. Sitegemei kwa umoja wetu huu nisikie kuna mtu amepigwa panga hapa makaburini, au mtu amepigwa panga sijui sehemu fulani, sijui Tegeta kwa ndevu, sijui wapi, wakati na sisi tupo. Tunatamani tuimalize mwaka mpya vizuri, tupokee mwaka mpya kwa amani, na ninaamini mnaniahidi ya kwamba mnakwenda kuwa walinzi shirikishi ili tuhakikisha kwamba tunamaliza sherehe ya mwaka kwa amani. Tumpe na utulivu dada yetu OCD ili aweze kufanya majukumu mengine, si ndio jamani? Basi.